Sifa njema ya nchi yenu nyie ndio wa kuionyesha. Sisi tunaamini kwenye Wizara ya Mambo ya Nje kwamba balozi mzuri, balozi mwema ni Mtanzania anayeonyesha sifa ya Tanzania kule aliko. Huyo ndio balozi mwema na balozi mzuri. Hawa ni maafisa ambao wanakuwa na viungo vya ubalozi, lakini kazi hasa ya kufanya nchi isifike ni Watanzania wanaoishi nchi. Wewe ukiiponda Tanzania, hawa watakusikiliza wewe zaidi kuliko ubalozi. Na ubalozi wenyewe kwanza uko Zambia. Kwa hiyo mtu aliyekuwa karibu kabisa ni yeye, lakini mwenye kuzungumzia sifa njema za nchi yake, mambo mema ya nchi yake ni nyinyi ambao pia ni mabalozi wa Tanzania. Hii hadhi maalum itakuwa na mambo mbalimbali. Itakuwa na mambo ya afya, mambo ya ardhi, mambo ya mirathi, mambo ya utambulisho, mambo ya kibali cha kuingia na kutoka nchini na kuleta vifaa mbalimbali binafsi ambavyo wewe kama Mtanzania utataka kuwekeza. Kwa kuhitimisha, naomba ndugu zangu wana diaspora tena kwa mara nyingine niwaombe kuchangia katika taifa lenu kiuchumi, kimaendeleo na katika jamii zenu. Niombe muendelee kuchangia, kwa sababu dola 100 yako unayopeleka kwenye familia yako inafanya mambo mengi kule. Na niombe pia kupeleka ujumbe maalum kwa familia zenu, waendelee kutuunga mkono serikali yao inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kufikisha ujumbe wa maendeleo na kutuchangia. Kwa sababu serikali peke yake ikifanya maendeleo bila wananchi nao kutuunga mkono, yale maendeleo yanakuwa yanakwama. Lakini nikushukuru tena ndugu yangu Bwana Mziray kwa muda wote huo umekuwa ukiwahudumia Watanzania, ukituhudumia sisi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila ya kusita, bila ya kulalamika, bila ya chochote. Natoa agizo tukirudi tumletee certificate of appreciation kutoka kwa waziri kwa kazi aliyoifanya ya muda wote. Na hiyo certificate mtaisaini mwenyewe na mtuletee maandiko mafupi ya kutoa wasifu na sifa zake katika cheti hicho maalum ambacho mimi najitolea kukutunukia na nimepewa mamlaka hayo ya kukutunukia. Kwa hiyo nakutunukia kabisa. Ile itakuwa cheti tu nawasilishwa, lakini huo ndo mkono wa kukutunukia. Katibu wangu naifanya kazi hiyo. Asante. Kwa kweli umefanya kazi kubwa sana na siwezi kuzitaja kazi zako zote kwa sababu ni nyingi sana. Lakini sifa njema miongoni mwa Watanzania naona kwenye sura zao juu yako wewe, lakini kubwa zaidi yule ndugu yangu sifa alizotoa kasema sawa sawa na baba, na naamini wafanyakazi wako wote unakaa nao kama baba. Leo mimi naona fahari na faraja kama waziri kutoka Tanzania, kuna Mtanzania ambaye yuko nchi ya kigeni na wale wageni wanasema huyu ni kama baba yao.